Kwa hiyo mimi kazi yangu ni hii. Kwa hiyo hii kazi ni kazi ya kuanzia maisha yako. Ukielewa hii, nimesema malengo makubwa au maono ya mradi huu, utafika mbali. Yani kuja eti kukutana na bosi anaongea sijui anafanya, hizo ni vitu vidogo sana. Wewe una malengo gani? Hujaenda pale kwa sababu bosi anaongea, umeenda pale kutoa huduma. Kwa hiyo kama bosi anaongea, huduma yako bado haijamridhisha. Kwa nini haijamridhisha? Kiwango chako kiko chini. Kama kiwango chako kiko chini, maanake sasa ujipe changamoto kwamba ina maana nikiweza kumpa bosi huyu viwango anavyovitaka, mimi nitakuwa nimeenda kwenye level ya juu. Sijui mnanielewa. Kwa nini usiwe na mtazamo huo? Unasema tu kazi za ndani wananyanyasa, ni kazi za nini? Yaani kuna maneno ambayo ni very negative. Kwa hiyo mimi naondoa hiyo negativity kwamba wewe kazi za ndani kazi kama kazi nyingine. Ndio maana sisi hapa tunasema jamani, lazima mdress smart. Vaa smart ni kazi kama kazi nyingine. Usije hapa umevaa madera manini, yani manguo ya ovyo ovyo kwa sababu eti ni kazi za ndani. Wewe ukiwa unaenda kufanya kazi benki utavaa hivyo? Kwa nini? Kwa sababu kuna perspective tofauti. Hii kazi ya ndani umeipa kama kazi fulani tu ya ovyo ovyo, alafu benki ndio unaona kazi ya maana. Hapana, kote ni kuhudumia. Mimi hapa sio kwa sababu mnapata hii kazi bure, mnakuja kwangu, jina langu ni kubwa, lina jasho la damu jamani, nimetoka mbali, nimefanya so much kufika nilipofika, nimestruggle sana, kuna sacrifice kubwa tumefanya mimi na watu wengi ambao nimewahi kuwa nao kwenye kazi. That is ni priceless, huwezi kulipia. Ila kitu nachofanya ni wito wangu kwenu, kwa sababu maisha it's not only about money. Maisha it's about legacy. Kuna watu leo huko wanasema kupitia Joyce my life has changed. That is what I want. Hicho ndio kitu nataka kuacha hapa duniani nitakapokuwa sipo. Mtu aseme kupitia Joyce Kiria, yule dada yule, maisha yangu yalibadilika kabisa. Niliangalia maisha kwa mtazamo mwingine. Nilitoka kwenye unyanyasaji. Niliweza kujipambania. Kwa hiyo sitaki kukaa hapa napoteza muda, mtu anasinzia. Manake nini? Kwa hiyo napoteza muda na kupotezea we muda. Why are you here? Eh? Na ndio maana nimeweka sheria ya dhamana pia ili tuweze kwenda sawa, kwa sababu kuna mtu anafikiria naenda tu pale kwa Joyce, nitakaa, nitaenda kazini nakaa mwezi mmoja miwili naondoka. No, sio hivyo. Usipokaa kazini mwaka, you will pay me kupitia dhamana yako. Na ndio maana hakuna mtu nitamwajiri kwenye kampuni yangu au organization yangu kama hawezi kukubaliana na terms zangu, kwa sababu sitaki mambo ya kupotezeana muda. Kama nimeamua kukusaidia, basi saidika, nenda kafanye kazi mwaka mmoja, hiyo ni free, nimejitolea, sitakuchaji. Lakini kama hautaweza kufanya kazi mwaka, ujue kabisa utachangia gharama, kwa sababu siko hapa kufanya kazi yani like kusaidia watu ambao hawasaidiki. Kwa nini nifanye hivyo? Nafanya kitu kizuri ambacho kina baraka mbele za Mungu. Why usilipe? Mbona mnalipa watu wanaouzia madawa ya kulevya? Wanawaua. Mbona mnawalipa? Mtu anakuuzia kitu ambacho kinaharibu afya yako, si ndio? Na bado unatoa hela. Kwa nini usilipe mimi hela ambaye nakutengenezea future? Hivi vitu ambavyo nimeviongea hapa umevisikia wapi? Baba yako na mama yako wamewahi kukwambia? Hajawahi. So please, nataka yani tena na respect kabisa. I need respect kwenye organization yangu. Mimi ni mkali sana inapokuja swala la kazi. Mimi ni mkali mno kwa sababu sijafika hapa kirahisi. Inawezekana kuna watu wa maisha yao yameenda rahisi rahisi, mimi hapana. Maisha yangu ni magumu kweli. Magumu haswa. Si mmekuja hapa mmeona kule, mimi nimekuwa kwenye mazingira magumu, nimelala chini sana. Nimeanza maisha nimepanga kichumba kimoja huko Manzese huko nalala chini. Si mnanielewa? Kwa hiyo nikiona mtu anataka kuchezea maisha yangu ananiumiza. Kwa nini? Yaani unaona unanionaje? Unanichukuliaje? Umesikia ndugu zangu eh? Kwa hiyo tunaposaidiana, jaribu kuheshimu mtu anayekusaidia. Heshimu ofisi ya mtu, heshimu maisha yake. Angalau wewe umeweza kutoka huko ukafika hapa, maana yake hichi ninachofanya kina maana, ndio maana umefika hapa. Kwa hiyo hicho ni nimeongezea kwa sababu niliona kuna dada anasinzia pale. Kwangu mimi hiyo ni kama dharau, ni kama nawapotezea muda. Wakati mimi hapa kitu ninachofanya unatakiwa kulipa tena hela nyingi.
kwa sababu na uhakika hutapata popote, na wale watakaonisikiliza maisha yao yatabadilika kabisa. Sisi tunaelewana, ni kitu changu na kithamani. We kama uthamani potelea mbali, I really don't care, kwa sababu siwezi kukusaidia zaidi ya hapa. Naweza nikakuelekeza kama uko tayari kufuata utabadilika, kama uko tayari well, lakini sitaki mimi niwe victim wa maisha yako, sawa? Yeah, so nilikuwa nazungumzia objective au malengo makuu ya mradi wetu au ya hiki ninachokifanya mimi. Kama nilivyosema, kwa maneno mafupi kabisa, nawasha taa na mwanga na nawamulikia mwanga wanawake, au Biblia yetu inasema sisi tuwe chumvi. Ukipika chakula chako kizuri kwa macho kinapendeza, kama hakina chumvi ukiweka mdomoni utaweza kula? Kwa hiyo mimi ni chumvi kwa wanawake. Wanawake waone njia, wanawake wapate matumaini, wanawake warudi waione ile thamani yao. That is me. Hapa kwenye kazi ya ndani ni kianzio tu, kwa sababu hiyo ndio fursa iliyopo na tunaitumia. Kwani kuna ubaya gani? Hakuna ubaya wowote, lakini value yako, thamani yako unayo. Chochote utakachoamua kukifanya katika maisha yako kisiwe ni cha kuondoa utu wako ukajiona huna thamani. Hiyo ndio mimi naikataa. Una thamani hata ukiwa kwenye mfanyakazi wa ndani, una thamani. Una thamani hata utakapoamua kwenda kupika vitumbua vyako na kutembea. Mimi nimepika chapati nini, nimetembeza sana vitafunio huko mjini Posta huko sana tu. Kwa hiyo hakuna kazi ambayo wewe inaondoa utu wako, haipo. Kazi inayoondoa utu ni kwenda kujiuza. Wewe sasa kujiona ndio mrembo sana, kwa hiyo kazi yako ni kutoa mwili wako ili ufanyeje? Uishi. Huo ni uchangudoa, ukahaba, umalaya ambao hata mbele za Mungu ni nini? Sio kazi yenye baraka, sio kazi. Mungu hajatuumba sisi tuje tutumie miili yetu kama biashara. Na utakapoanza kutegemea mwili wako, hutakuwa na mwanaume mmoja. I'm telling you. Utakuwa unataka wakununulia simu nzuri, baada ya hapo wakulipa kodi, baada ya hapo hela ya kula, baada ya hapo mwishowe nini kinafuata? Na tunajua wanawake wenzetu wengi wanaishi maisha haya ni machangudoa wasio rasmi. Yaani hatuendi kule sijui ni Sinza ni Kinondoni tukasimama. Lakini siku hizi na hizi social media kuna namna tu tunafanya biashara ya ukahaba, kwa sababu kama una mtu ambaye yeye ni kwa ajili ya kuendesha maisha yako, huo sio malaya, hiyo sio biashara ya mwili unafanya. Nani anakupa hela yake bure bure bila kwenda kumpelekea kwanza? Nani? Semeni. Hakuna. Anayekupenda atakuvumilia, atakuhudumia bila kukwambia njoo. Anayekupenda. Na we mwenyewe jinsi mtakavyokuwa mnapendana, mtajua ni wakati sahihi, wakati upi sahihi ambao mtakutana, mtaenjoy. Lakini yule nitumie 5,000, sasa njoo uchukue. Unaenda unachukua 5,000 ya mtu hivi hivi. Unachukua mengi Nipe nikupe.
Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu.